Nianze kwa kuwasalimia mashabiki zetu, mabibi na mabwana. Habari za saizi. Nimekuja hapa kwa mambo mawili tu. Kwanza kuwashukuru kwa kuendelea kutuvumilia, lakini pia kuwaomba radhi kwa hiki kinachoendelea. Nimekuwa nikisoma comment mbalimbali za mashabiki zetu. Tuna changamoto ambazo zimetutokea. Mwanzo kuna changamoto ilitokea tukawaomba na tukaomba muda, tukiwa tuna changamoto ya msanii wetu mmoja. Lakini baadaye zikatokea changamoto nyingine, naona amemwona Grace kabadilishwa, lakini Rahma pia. Si kwa kupenda kwetu, zilikuwa ni sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Na kiukweli tunapitia changamoto kubwa sana. Wenyewe pia binafsi hatupendi kubadilisha wasanii wetu. Kama ambavyo wenyewe mnachukia, hata sisi tunaumia sana kwa hiki kinachoendelea. Kwa upande wa Grace na Rahma, hatukutamani kuwapoteza kwenye kazi yetu, lakini wasanii wana changamoto, mashabiki zetu wana changamoto sana. Mwanzo tuliomba kwamba tulikuwa tuna udhuru wa msanii mmoja, lakini siku ambayo tulikuwa tumepanga kuja kuandalia episode ya 21, mwanzo hapa nyuma wasanii wote tulikuwa kwenye plani moja kwamba itakapofika tarehe fulani tutakutana wote kwa pamoja. Lakini cha ajabu wasanii wenu hawa hawa ambao nyewe mnahisi sisi tumewabadilisha, wao ndo walikuwa wa kwanza kudai lini tunaingia set, lini tunaingia set kuandaa episode ya 21. Ajabu ni kwamba ilivyofika tarehe husika, yani tarehe husika wasanii wenzao wote wamefika set, wao ndo wanatoa udhuru kwamba hawataweza kuwepo. Kiukweli mimi kama director na mwandishi wa story hii mwenyewe inanivuruga na inaniuma sana. Sitamani, hakuna kitu kinauma kwa mwandishi kama kumbadilisha msanii ambao tayari ulishamwandika na unamuona kwenye story. Nadhani mimi ninaumia na napata msongo wa mawazo sana kuliko hata nyie mashabiki. Lakini nimeona comment zinaendelea na tuko kimya, tukahisi mashabiki zetu hapo watakuwa wanatuona kama tunawadharau na vitu kama hivyo. Nikasema leo niongee na nyie kwa niaba ya timu nzima ya Kiwango Media kuwaomba radhi sana. Hiki kinachoendelea sio kwa kutaka kwetu, ni changamoto za wasanii. Hebu fikiria mtu siku husika ya kuandaa msimu mwingine, kuandaa nani episode nyingine, mtu anakuja kukuambia kwamba mimi siko vizuri, nitakuja siku nikiwa sawa. Wakati huo sisi tuna pressure mashabiki zetu. Tuliwaomba radhi, ilikuwa tuwapostie kuanzia tarehe 14, tukaomba radhi mpaka tarehe 20. Alafu inafika tarehe 20 mashabiki zetu wanatusubiri, tulishawaahidi haitakuwa miezi wala mawiki. Msanii anakuja tu anakuambia kwamba sitakuwepo mpaka hapo nitakapokuwa sawa. Hiyo siku utakapokuwa sawa wewe ni lini? Wakati anatuambia hivyo, beta utuambie hivyo alafu utulie. Msanii anakuambia hivyo kwamba sio anajisikia vibaya, hawezi kuja mpaka atakapokuwa sawa. Alafu unakuja kumuona kwenye mitandao ya kijamii anajirekodi anacheza muziki, yaani yuko happy, wakati sisi huku tunapitia stress nzito. Kwa hiyo tukaona kwa sababu story tunaweza tukaiendeleza bila hata wao kuwepo, tukasema tuwatafute wasanii ambao wataweza kukava nafasi zao. Kwa bahati nzuri Mungu akatusaidia kwa upande wa Grace, tukampata mdada ambaye ni mstaarabu sana. Ni vile tu hatukuanza naye mwanzoni, lakini nadhani angekuwa bora zaidi kuliko hata yule wa kwanza. Japo naye alikuwa bora, lakini nahisi angefanya vizuri pia. Changamoto ilikuwa kwa upande wa Rahma, ambaye huyu ndo alitupasua kichwa zaidi dakika za mwisho. Huyu nafasi yake ya kumkava tulipata watu kama watatu tofauti, lakini wote walikuwa wa moto ambao tulihisi watasumbua tena huko mbele zaidi. Tukampata mdada mmoja ambao kwa macho yetu sisi tuliamini atatusaidia kuipeleka story ili tuendelee na mtiririko wa story ile ile, japo uwezi ukampata mtu wa kufanania 100% na yule aliyeondoka. Tukamweka yule mdada. Kwa bahati mbaya yule aliyekuja naye akawa na majanga yake, kilichomleta haikuwa kazi hii, alikuwa na mawazo yake mengine binafsi, na alivyoshindwa naye akatuletea changamoto hivyo hivyo. Kiukweli sisi wenyewe inatuuma, hawa wasanii wametuharibia story sana, japo tunajitahidi kuendelea kuishape. Na kiukweli Kiwango tuna kazi nzuri, na naomba mtuvumilie kwenye kipindi hiki kigumu. Story yetu hii hapa inaendelea mpaka hapo itakapoisha, na ni wa promise kitu, tumejifunza sana kwenye upande wa machaguo ya wasanii. Tumejifunza sana na tumewaandalia wasanii wengine wazuri na kazi nyingine nzuri inayofuata baada ya hii. Kwa msichoke kutuangalia, ni changamoto ambazo tunapitia. Hatukupenda kubadili wasanii wenu wapendwa. Tunajua mlikuwa mnawapenda kiasi gani, lakini msije mkafikiria kwamba inawezekana Kiwango Media labda wanasumbua wasanii, wanafukuza wasanii. Rahasha. Wasanii wetu tulikuwa tunawapenda sana, lakini walituvuruga kihivyo. Dakika za mwisho kabisa wanaamua kutucrash na sisi tukiwa seti. Hatukuwa na jinsi na tulikuwa nje ya muda, tulikuwa tumeshawasubirisha sana. Kwa hiyo sisi tuwaombe tu mtuvumilie kwa kipindi hiki kigumu.
Series yetu inaendelea vizuri na episode za mbele mtafurahi kwa sababu zinaendelea vizuri licha ya changamoto tulizopitia. Na baada ya hii kazi tuna kazi nyingine ya moto sana ambayo hii sitegemei kwamba itakuwa na changamoto kwa sababu tuna wasanii wetu wazuri wasiokuwa wasumbufu ambao tutakuwa nao pia. Langu lilikuwa hili ambalo nimekuja kuwaomba na kuwajuza juu ya changamoto za wasanii wetu. Endeleeni kutuvumilia Kiwango Media, kuna mazuri mengi yanakuja. Nawashukuru sana, na kwa tutawaelekeza, tuna akaunti zetu za Instagram, TikTok na wapi. Kila shabiki ambaye atatamani kuwa kwenye grupu la mashabiki atakuwepo kule, ataendelea kutupa mawazo kwenye magrupu ya WhatsApp ya mashabiki ambao tayari tulishaandaa. Kwa hiyo kama utapenda kuwa kwenye grupu la mashabiki, pia kuna link producer wangu Bwana Sam ataweka pale.
Yeah, namkumbuka.
Ninaamini tutakuwa pamoja na mtaendelea kutoa ushirikiano na sisi wa mawazo kupitia kwenye magrupu yetu ya mashabiki. Naomba kusema asante. Jina langu ni Raymond. Uhusika wangu kwenye series hii ni mume wa Tris. Wengine wananiita kibaba mapenzi. Naombeni sana mtusamee kwa hili. Nashukuru kwa ambao mtaendelea kutuvumilia. Asanteni sana.
Huwezi amini huu mtaa napita kila leo. Ila nilikuwa sijui kama ndo saluni yako unajua.
Yaani usilolijua bwana, yaani hapa sasa ndo saluni kwangu na hukujua tu.
Mambo mengine. Sasa, mimi nikuulize swali. Yule dada nilokuona naye siku ile ni nani?
Ah, yule ni rafiki yangu, yaani urafiki wetu umeshakuwa yani sasa hivi ni kama familia kabisa.
Kazi gani?
Ana biashara zake tu, biashara zake basi.
Biashara yake nyingine anayofanya. Ngoja nikusimulie kazi ninayojua anayoifanya. Yaani yule ana.
Niambie.
Mimi ndo nakuacha hivyo, naenda zangu kazini.
Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani tena mami?
Nikimuuliza kuhusu mambo aliyoniambia nesi kwa sasa, sijui atakuwa na madhara kiasi gani. Hebu ngoja nibadili kwanza mada.
Au basi.
Yao basi. Kweli? Niambie unachotaka kuniambia. Niambie mpenzi wangu mzuri.
Raymond bwana. Nitamani kusikia kile kineno chako kizuri unachoniambia kila siku.
Hiyo tu ndo kesi mke wangu. Nakupenda sana mke wangu mzuri mzuri. Umelizika sasa? Umelizika kwa mke wangu mzuri?
Kidogo.
Kidogo. Nikifanya hivi. Moyo umesizika.
Aya basi nenda kazini.
Kweli? Au roho yako haitaki niondoke?
Kama unabaki sawa.
Alafu tunakula nini?
Unakula unachokiona sijui.
Poa bwana, mimi naenda kazini, ubaki salama.
Aya poa.
Nakupenda mke wangu.
Aya.
Basi hakikisha leo nakuja basi. Eh? Si unajua siwezi kuishi bila wewe. Upweke unanitesa kweli kipenzi changu. Fanya uje basi. Haya, ngoja nifanye mpango wa kutumia nauli basi. Haya, poa.
Yaani huyu mwanaume kwa kubana na huku nitamshinda.
Hivi ndugu yangu, kwani unataka kunitambulisha kwa wewe shemeji nimjue?
Wewe nawe mgonjwa mbea sana. Yaani bora niondoke, naona ushapona.
Yaani ninavyoonyesha huyo mwanaume atakuwa ni kituko. Ndio maana hata unaona aibu kunitambulisha.
Aya. Mume wangu ni KR. Aya, ushapata faida gani? Mbea wewe. Ushapata faida gani?
Keyala? Yaani huyo mpuuzi. Kuna siku nimekutana naye njiani, nikamuuliza kuhusu wewe, akaniambia ajue habari zozote kuhusu wewe. Kumbe hakuoa, hakuweka ndani. Eh? Haya ndugu yangu, wewe jiandae tu kwa matukio. Huo mwili wote utaporomoka.
Mwili wangu wa asili huu. Na unanijua vizuri. Hakuna cha kunikondesha bibi wewe. Ila ndio hivyo.
Lakini sio kwa Keyala. Najua hapo wewe umekufa umeoza ndugu yangu. Tulia, sindano ikuingie. Aya, lakini sio kwa Keyala. Maana kwa dadangu shazama kwenye dimbwi. Yaani wewe.
Haya Mama Raymond. Wanawake wanazidi kuongezeka namna hii.
Yaani mimi mwenzio nishazoea matukio. Na kuonea huruma wewe, msajili wa mpya kwenye timu.
Jiwe ilikuwa hata sijali.
Tutaona.
Yaani baada ya masimango yote yaliyoshani mistari. Namkumbuka. Mungu wangu. Yaani kwa jinsi ninavyopenda ugomvi kuliko hata ndoa. Aisee nakuja. Inapo ngoja niingie ndani nikaone kama KR atakuwa ameniachia pesa ya matumizi. Nichukue nifanye kama nauli. Nakuja sasa hivi.
He, nishapona mwenzio. Mzima buheri kabisa wa afya.
Unajua kama taira, yani hauheshimu kabisa kama mimi ni mume wa mtu. Hivi Raymond una nini wewe? Yaani mambo yako yani sijawahi kuona duniani mimi. Hii ni mpya kwangu.
Kwani wewe una maziwa ndani? Eti bana.
Hey. Bwana, mimi niache nataka zangu kuondoka na mwana rafiki yangu.
Basi wewe ukisemaga hiyo bwana, yani ndio unanivuruga ilini.
Bwana, mimi nataka kuondoka.
Bwana.
Bwana, mimi naondoka.
Ah, poa mpenzi wangu. Niangalie basi kidogo. Mwa.
Ah, rafiki yangu nashukuru kwa kuja kunitembelea leo, maana nilikuwa nipo bored.
Yaani basi mimi mwenyewe nafurahi sana kukuona uko na amani, unafurahi, unacheka, eh?
Unajua yani nilikuwa niko mpweke. Si unajua yani mimi sio mtu wa kupenda kutoka. Nisipokuwepo saluni basi niko nyumbani.
Ah, bwana, lakini unajitahidi mara moja moja. Unatoka hata nje, unatembea tembea kidogo, eh? Kuliko kukaa ndani unajifungia peke yako. Yaani
Sio vitu vyangu sasa hivi kutoka niende wapi bana.
ndio ndani. Ah, bwana wewe unajitahidi.
Karibu.
Asante. Aha, mbona mko hai hai?
Ama unajua Grace amekuja leo kunitembelea afu anataka kutoka.
Sawa gile, mbona mapema hivi?
Ah, nataka niwahi nyumbani. Eh, kipenzi.
Mke wangu. Sawa, mimi niko ndani.
Aya, poa.
Kanisani nimeshatoka, ila sema sasa nilikuwa nimepita hapa kwa rafiki yangu mara moja. Ila sasa hivi hapa ndo natoka hapa narudi huko nyumbani. Haya sawa.
Sawa kipenzi.
Haya, twende basi nikusindikize.
Haya, poa.